Mapungufu makubwa katika mradi ya mabasi ya mwendokasi awamu ya pili. Katika ripoti ya mwaka 2021-2022, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ametoa hoja mbili kubwa juu ya mradi wa mabasi ya mwendokasi Dar es Salaam. Na hoja hizi zinahusisha kwanza, hoja ya kwanza, ujenzi wa barabara hiyo kutokidhi ubora wa viwango vinavyohitajika. Katika ripoti yake CAG ameonyesha kuwa ujenzi haukidhi viwango vinavyoridhishwa kwenye mkataba kati ya TANROADS na mkandarasi anayejenga maeneo barabara ya phase 2 ambayo inafika mpaka Mbagala, na eneo ambalo lina upungufu na kuwa chini ya viwango ni eneo la unene wa lami, kwa maana ya layers za lami zinazowekwa barabarani, lakini pia lami yenyewe unene wake, texture ya lami yenyewe, lakini vile vile viwango vya chini vya madaraja ya watembea kwa miguu, hasa daraja la Mbagala haliko kwenye viwango, lakini vile vile vizuizi vya ajali vya barabara ya juu ya Kilwa na Mandela navyo viko chini ya kiwango. Uchambuzi wa CAG unaonyesha kwamba mradi huu ni mradi ambao unatekelezwa chini kabisa ya viwango kuliko miradi yote, na kwamba kuna harufu ya ubadhilifu na hujuma katika mradi huo. Sasa, kwa kuwa mradi huu ni mkopo na Watanzania wote tutaulipa, iwe wananchi wa Dar es Salaam au wananchi wasio wa Dar es Salaam, ni mradi wa wote. Na sisi ACT tunafahamu kwamba kauli mbiu yetu ni taifa la wote kwa maslahi ya wote. Kwa hiyo maslahi ya Wanambagala na wana Dar es Salaam ni maslahi ya Watanzania wote. Tunaona kwamba mpaka kukabidhiwa mradi huu na matumizi yake, barabara nzima itakuwa ni mbovu na inaweza kusababisha ajali, na hivyo Watanzania wote tutaathirika, mbali ya kulipa mkopo, lakini pia ndugu zetu watapata madhara. Sasa ACT Wazalendo tunaitaka wakala wa barabara Tanzania, TANROADS, ambaye ndiye msimamizi mkuu wa mradi huu, kuchukua hatua stahiki dhidi ya mkandarasi wa mradi. Kwanza arekebishe mapungufu, na kisha tunashauri mshauri mwelekezi wa mradi huu afukuzwe kazi.
CAG ameonyesha kuwa mwaka 2021-22 ATCL walipata hasara ya shilingi bilioni 35 kutoka hasara ya shilingi bilioni 36 mwaka uliotangulia, na hili mmelisikia CAG akilielezea. Lakini vile vile CAG alieleza kwamba shirika lilikuwa na mtaji hasi, yaani ukichukua mali za shirika na madeni ya shirika ukitoa unapata negative, unapata hasi. Sasa mtaji hasi ambao CAG aliugundua kwa mahesabu yake na ukaguzi wake ni wa shilingi bilioni 158, kwa sababu madeni ni bilioni 487, madeni ya ATCL kwa mujibu wa CAG mpaka Juni 2022, na mali za ATCL ni bilioni 331. Kwamba ATCL ikiuza mali zake zote haitaweza kulipa madeni yake yote. Ndio maana ya kuwa na mtaji hasi. Lakini vile vile CAG ameonyesha kuwa kampuni ya ndege ya taifa ATCL inadaiwa na wakala wa ndege za serikali ada ya kukodisha ndege jumla ya shilingi bilioni 188.
ikijumuisha miaka yote ambayo ATCL haijalipa wakala wa ndege za serikali. Jumla ya hoja zote hizi za ukaguzi kuhusu wakala wa ndege za serikali na ATCL ni shilingi bilioni 288. Uchambuzi wetu unaonyesha kwamba hasara ambayo ATCL wanapata kwa sehemu kubwa inatokana na mfumo wa umiliki wa ndege. Mfumo uliopo sasa, kampuni ya ndege ATCL haizimiliki zile ndege, bali ndege zote zilizonunuliwa na serikali kwa kupitia fedha za walipa kodi zinamilikiwa na wakala wa ndege.